Kimataifa tu ndio unapatikana utamu. Mmeshinda goli 3-0. Tuambie kwanza wewe binafsi nadhani ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwenu?
Kiukweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ushindi mnono ambao tumeupata hii leo. Ushindi wa mabao matatu dhidi ya timu ngumu ya Mbeya City sio jambo jepesi hata kidogo. Unaweza ukawadharau Mbeya City kutokana na aina ya matokeo ambayo wanayapata siku za hivi karibuni, lakini huwezi kusahau ya kwamba hii ni timu bora kweli kweli, ina wachezaji mmoja mmoja bora kweli kweli. Hawa wakina Vitalis, wakina Ambokile, wakina Beno Kakolanya ni top player kweli kweli ambao wakiwa na siku nzuri wanaweza wakakufanya vibaya. Lakini kwa kipekee kabisa mimi nimpongeze Beno David Kakolanya. Kusema kweli sijamuona siku nyingi, lakini nikiri kusema ya kwamba bado yupo kwenye ubora wake kweli kweli. Kama si Beno Kakolanya ubora wake hii leo tulikuwa tunamtia Mbeya City goli 7, 8, hakuna 9. Lakini kwa ubora aliokuwa nao ameweza kuiweka na kuibeba Mbeya City mabegani mwake na hatimaye wakachukua chuma tatu. Sisi kwetu Simba Sports Club tunajisikia faraja na furaha kweli kweli kwa sababu Matola ameendeleza ubora wake. Matola na tena mshaanza kuzima taa, mmechoka huko?
Bado tuendelee.
Sinikatishe bana. Hata mnazo Ama ewa, msinitoe mweusi, msinitoe mweusi. Umeona bana, tunao furaha kuona Mwalimu Selemani Matola anaendeleza ubora wake na kuthibitisha kwamba yeye ni best coach hapa Tanzania, na inathibitisha kwa nini sisi mambo yote yanaweza kutokea, lakini Matola huwa hatumgusi kwa sababu tunafahamu ni kocha wa aina gani. Kuweka kumbukumbu sawasawa ni kwamba Matola akiwa kocha mkuu, yani mwenye maamuzi ya mwisho, final decision, amecheza mechi tatu. Amecheza dhidi ya Fountain, amecheza dhidi ya Namungo na leo amecheza dhidi ya Mbeya City. Mechi zote tatu Matola ameshinda mechi zote tatu na ameshinda mabao matatu with clean sheet. Huyo ni Selemani Matola Veron. Kwa hiyo tunajivunia kuona anaibeba Simba katika nyakati ngumu, lakini tunajivunia ushindi wa leo kwa sababu umekuwa ni ushindi wenye hadithi nzuri ya kuvutia. Kila mchezaji ambaye amefunga goli hii leo amefunga goli zuri lenye kutengeneza hadithi ya kuvutia kwa wanasimba. Lakini kwa kipekee kabisa niwape nafasi muulize swali.
Semaji, hapo kwa Matola mashabiki walikuwa wanaimba kule, abaki Matola, abaki Matola, kwamba hawahitaji kocha mwingine. Nyinyi kama uongozi mmeshalifikiria hilo kwamba msimu mzima huu mwache Matola amalizie hicho kibarua?
Maoni yao tumeyasikia, tunaendelea kuyasikia, na kilichokuwa chema ndani ya Simba Sports Club ndicho ambacho kitaamuliwa kwa maslahi ya timu yetu ya Simba Sports Club.
Lakini anatosha.
Anatosha, anatosha, anatosha.
Kuna maswali kwamba kocha mkuu ni Matola, ilikuwa inajulikana hivyo kwenye kanuni za TFF na bodi ya ligi pia vile vile, lakini kwenye matokeo ambayo mmeyapata kimataifa amefukuzwa meneja Pantev wakati hakuwa kocha mkuu. Ili kwenu mnalizungumzia?
Wali ukiungua hauhangaiki kuzima moto, unasafisha sufuria.
Kwa hiyo Pantev sufuria.
Ni mfano tu.
Bwana
Unamaanisha nini?
semaji vipi?
Mimi mhenga wewe.
Semaji vipi kuhusu Mohamed Bajaber? Leo tumeona ameingia touch yake ya kwanza ya msimu goli.
Hivi na nini goli lake la kwanza ile wewe?
Nani?
Nani Morris?
Morris, yeah.
Kwanza ehe. Ametoa machozi? Amelia? Machozi ya fly, machozi ya kiume. Sio yale machozi mengine. Machozi ya kiume ya Morris. Nimesema pale mwanzo ya kwamba magoli ambayo yamefungwa hii leo yana hadithi nzuri kwa kila mchezaji na kwa Simba Sports kwa ujumla wake. Morris Abraham amefanya kazi kubwa tangu.